Mpenzi mtazamaji wa Michemchem TV, hapa nakuletea mtifuano mkali katika mkutano hadhara baina ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima, huku diwani wa kata hiyo akizomewa na wananchi katika mkutano hadhara eneo la Mabwepande. Ungana nami katika stori hizi fupi fupi kusikia mtifuano huu mkali unaoendelea.
Ndiyo diwani wa kata Mabwepande. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza awali ya yote, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayepanga kila kitu, lakini ukiona mwanadamu umeweza kufanya lolote basi ujue au hatua yoyote ambayo umeweza kupiga basi ujue kuna mkono wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwashukuru wananchi wote kuacha shughuli zenu kwa pamoja kuja kwenye shughuli hii. Najua mna mambo mengi, lakini kulingana na hali jinsi ilivyo, mkaona mje mlilie, mje msikilize mkuu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya anasemaje. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unaona mimi ni mtu mmoja wapo katika anaishi katika kata Mabwepande. Nimepewa uwezo mkubwa wa kuweza kuvumilia mengi, lakini sina uwezo wa kuvumilia kuona wananchi wangu wanavunjiwa nyumba. Lakini kingine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekuita leo, tunao sakata la ardhi hapa. Sakata hili la mgogoro limeanza siku nyingi, limeanza na viongozi mbalimbali ambao wameweza kupambana. Nimepambana mimi, kapambana mbunge, kapambana mkuu wa mkoa aliondoka, kapambana mkuu wa wilaya na hatimaye na mkuu wa wilaya mpya na yeye kapambana. Lakini tunaamini leo kwa ujio wako itakuwa ndio ufumbuzi na suluhisho la mgogoro huu wa Mbopo na DDC. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi naomba nikabidhi maiki uendelee na shughuli ya swala hili la mgogoro. Asante sana.
Asante sana.
Kama nyie mmekosea, nitawaambia hapo mmekosea, na sasa tuangalie njia za kutatua. Nimshukuru sana mchungaji Bishop Dr. Gwajima, na wala simshukuru kwa sababu yuko hapa. Mwaka 2015 aliamua kugombea ubunge, au hii mwaka 2020 alipoamua kugombea ubunge, aligundua kwamba kuna ombwe kubwa kati ya viongozi sisi wa serikali, baadhi yetu kukosa uadilifu na wakati fulani kukanyaga haki za Watanzania. Na kwa mantiki hiyo ndio maana tumeamua kuja hapa ili angalau mambo yaweze kushughulikiwa vizuri. Labda tunaweza tukamsubiri kwanza aongee, alafu tuendelee imara kusikiliza nacho kizungumza, kwa kuwa nimewafuata nyie. Hao achana nao kwa sababu ni kawaida. Na Bwana Chalamila akiamua kusema sasa mmekuja kuniingilia kwenye mkutano nikiwakanyaga chini, wanasema Chalamila amekuwa mkorofi, lakini hiyo wala sio ukorofi. Hayo nyie yaacheni hayo, yataisha tu. Nilikuwa nazungumza kuhusiana na Dr. Gwajima kwamba aliamua kugombea ubunge, na nilikuwa nasikiliza sana watu wanasema inakuwaje askofu anagombea ubunge? Hatujawahi kumuona mchungaji na askofu akiwa mwanasiasa. Lakini chanzo kikubwa cha Askofu Gwajima kugombea ubunge ilikuwa baada ya kuona kuna ombwe kubwa la viongozi wa serikali, baadhi yetu kukosa uadilifu na kukanyaga haki za raia ambao hawana uwezo wa kujimudu. Ndio maana maaskofu wakaingia front kuweza kugombea huo ubunge. Leo hii askofu ameamua kusimama na wananchi kutetea yale ambayo anaona kwa msingi kabisa ni muhimu mwananchi akatetewa. Mimi hili askofu nakushukuru sana. Lakini vile vile mkuu wa wilaya alipokuwa akinielezea kwamba twende kule Mbopo kuna matatizo, mimi nimekuwa ni mkazi wa kata ya Wazo kwa muda mrefu, naifahamu Mbopo in out, kabla haijawa hivi na baada ya kuwa hivi. Kwa msionifahamu, nilishawahi kuwa mkuu wa shule wa Patrick Mission Pale Mivumoni. Nilishawahi kuwa mwalimu wa Tegeta Sekondari. Nilishawahi kuwa mwalimu wa Bunju Girls Sekondari. Eneo hili lote nalifahamu vikiwa vichaka. Wale wa Korea wanaanza kujenga chuo chao pale, mimi nilikuwa miongoni mwa watumishi waliojenga chuo kile. Kwa hiyo naanza kuwatoa wasiwasi kwamba sio kwamba eti mkuu wa mkoa ni mgeni, kwa hiyo ni mgeni Mbopo. Mbopo ni mwenyeji. Msije mkaniuliza pia huku nilikuwa nakuja kutafuta nini. Lakini wakati nakuja hapa nimepita kwenye eneo mojawapo ambalo wananchi wanachimba kokoto, lakini juu yake maeneo yana hati za watu. Na penyewe nimemwagiza mkuu wa wilaya kwamba lazima tukae na hao wanaochimba, tusikilizane vizuri, alafu tushauriane njia za kutatua. Lakini mbaya zaidi pia nimeambiwa kwamba kuna baadhi ya siku zingine huwa wanashika mawe wanarushia hata polisi. Lakini kawaambia polisi, jinyamazieni, msiwajibu. Kama italazimika kujirudishia, basi mtapokea oda yangu mimi, baada ya mimi kuwa nimekusha zungumza na vijana ambao wanafanya kazi kwenye eneo hilo. Sasa kama ambavyo mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili amesema kwamba ni muhimu nikawasikiliza, nilichoambiwa mimi ni kwamba eneo la hapa Mbopo, baadhi ya eneo linamilikiwa kwa hati na watu wa DDC tangu mwaka 1984, na baada ya kuonekana labda ni poli, baadhi yetu tukaingia kwenye eneo hilo, kila mmoja akiwa anajua ameingiaje kwenye eneo hilo, kwa kuuziwa, kwa kuvamia au kwa kupata hati. Lakini wenzetu wa ardhi hawa wanafahamu kwamba kutoa hati juu ya hati bila hati kuifuta ni makosa makubwa sana. Sasa leo pia kuna mwanasheria hapa wa Kinondoni ambaye na yeye nitataka anieleze mbele ya umma huu kutoa hati juu ya hati kuna maanisha nini kisheria. Lakini jambo la pili, tuna baadhi ya watu maeneo mengi, na hao watu pia ni baadhi ya wenye viti wa serikali za mitaa, wamehusika kwa kiasi kikubwa kudanganya pia wananchi. Na ndio maana kwenye baadhi ya maeneo nimesema kwamba mtu wa migogoro anayeanzisha pia migogoro mikubwa katika mji wetu, wenye viti wa serikali za mitaa pia huwezi kuwakwepa. Na kwa mantiki hiyo, katika kulichunguza na kuliangalia hili, hawatakwepa pia kuchunguzwa, whether waliokuwepo leo au waliokuwepo jana. Lakini jambo la tatu, ukimzaa mtoto wako ukamtelekeza akaja akalelewa na baba mwingine, haimaanishi huyo mtoto baba yake ni huyo anayemlea. Baba yake atabaki kuwa wewe uliyemtelekeza. Maana yake kama DDC walikuwa na eneo hapa ambalo linasemekana lilitelekezwa na wanahati, haikumaanisha kwamba wewe uende ukavamie eneo, kwa sababu nani aliyekwambia kuwa eneo hilo limetelekezwa? Na kwa mantiki hiyo, lazima leo tufikie majawabu mazuri. Na katika kufikia majawabu mazuri wananchi, cha kwanza lazima hapa tuweke ukweli, alafu kupitia ukweli tushauriane. Kwenye eneo lako wewe ambalo hilo eneo leo unalo umelinunua, kama nilivyosema, wapo watu ambao walipotosha tu sheria. Hapa pia nimeambiwa kwamba manispaa Kinondoni ina heka 50 Ambazo imefanya kama kituo cha kilimo kwenye eneo pia la DDC hilo hilo. Sasa wao walilipata wapi? Na mimi kama mkuu wa mkoa leo natamka rasmi, kabla sijashughulikia matatizo yote ya wananchi, Manispaa Kinondoni rudisheni eneo kwa DDC. Kabla sijazungumzia mambo ya wananchi, Manispaa ya Kinondoni kufikia kesho saa 6 eneo lile ambalo ni la eka 50 rudisheni kwanza kwa DDC. Kwa nini nasema haya wananchi? Wewe mwananchi wakati fulani unaingia kwenye migogoro kwa sababu wataalamu hawafanyi kazi yao. Tunaweka watu ambao wanakuwa ni matapeli na watu ambao wanapima tena ardhi na kukuingiza wewe kwenye matatizo. Na nitakapogundua wale wenye hati karibu 100, hiyo pesa ya watu 100 italipwa na halmashauri ya Kinondoni. Au kama sio halmashauri ya Kinondoni, italipa mamlaka iliyopima. Italipa mamlaka iliyopima. Na kama kuna watu ambao walihusika, na nataka niwathibitishie, mtu wa TAKUKURU huko hapa. Watu wa TAKUKURU ndio ambatana nao. Nitakukabidhi kazi kwa ajili ya kuanza kushughulika na manispaa ya Kinondoni. Kushughulikia kitu gani? Ni ujinga ambao hauniingia akilini. Mahali pana hati, mahali pana vifaa vya kujua kwamba hapa pana hati au hapana, alafu na wewe unafyatua hati. Kwa hiyo cha kwanza, hawa ambao ni watumishi wangu mimi, ambao ndio wanaonifanya leo nisimame hapa kwa ajili ya kushughulikia migogoro inayosababishwa na wao, siwezi kuruhusu pia wakaendelea kusababisha migogoro. Hilo ndio jambo la kwanza. Nadhani Kinondoni mmenielewa, mkuu wa wilaya nadhani umenielewa. Kufikia kesho saa 6 fanyeni arrangements, eneo lile eka 50 lirudi kwa DDC. Ndio jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Huyu mwananchi anaweza kawa yeye hajui potelea mbali, lakini halmashauri mna ma RTK, mna sijui magudubasha gani, yote haya mnafahamu. Kwa nini mlishindwa kutambua kwamba hapa pana hati ili nyinyi msimiliki eneo? Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa sehemu ya wizi wa eneo lenye hati, maana yake mwananchi anakuwa haelewi na anakuiga wewe. Kwa wewe lazima uadhibiwe kwa kutojijua, kwa kujitoa akili kwamba eneo hilo halina hati wakati na hati. Wakati nakuja hapa pia nimeambiwa kwamba wananchi waliambiwa kumaliza mgogoro basi mtalipa shilingi 6,000 karibu na 500 kwa siku ya mita. Lakini pia nikaambiwa kwamba mheshimiwa mbunge wenu alisema hapana, bei hiyo hata kama tutakubaliana bado sidhani kama wananchi wangu wanaweza kuimudu. Mpigieni makofi mbunge kwa kuwatetea. Hawacha watoto wakabomolewa nyumba yao. Kinachopaswa hapa, baada ya kujua ukweli usio na shaka, sasa je, tufanye nini? Tukiendelea kubishana kiharakati, tukaendelea kubishana kwa kusikiliza maneno ambayo yanaweza kuja kuwa ni ya uongo na baadaye mahakama ikafanya kazi yake, tutaumizana na itafika kipindi tutaumia zaidi. Na mambo haya yakienda mahakamani, sikilizeni, mimi mkuu wa mkoa sitakuja tena, bali watasema swala hili liko mahakamani. Na mahakama kwa kuwa kuna hati, yupo mwenye hati kama nyaraka ya uthibitisho wa umiliki wa eneo, asiye na hati ataumia. Na kwa sababu wapo baadhi ya watu hapa ambao huwa wanachangisha na michango kwenu kwamba ngoja tukashughulikie kesi hizi, kumbe ni wahuni, wakiwa nyinyi mnaendelea kuwashibisha wao kwa hela yenu ninyi. Tabia hiyo pia ikome, kwa sababu watu hawa ni matapeli wakubwa wa kuwazungusheni nyie. Wapo baadhi ya watu wanaoshiba kwa migogoro na wapo baadhi ya watu ambao huishi kwa migogoro. Ndugu zangu wananchi, fungukeni kwamba migogoro sio sifa, bali migogoro inatupotezea wakati. Leo ukienda hata benki ukitaka kukopa mkopo huwezi kupewa kwa sababu huna hati. Lakini kumbe tungerasimisha likawa ni eneo lako, unaweza pia kwenda benki na ukakopa na ukapata hati yako. Lakini fikiria kesho kibao kikigeuka, ukakosa mtetezi, sheria ikasimama, nani atakuja kukutetea? Itabidi uondolewe, nyumba zibomolewe kwa sababu mahakama imesema. Lakini yule mliokuwa mnamchangishia hela, yeye atakugeuka na atasema mimi nimefeli, mimi nimeshindwa. Kumbe alikuwa anahamasisha ninyi Muendelee kumuoteshea kitambi yeye kwa hela zenu wenyewe. Kwa hiyo leo mimi kama mkuu wa mkoa sitaki tuzungumzie siasa. Mheshimiwa Gwajima angetaka kuzungumzia siasa, maana inawezekana angeweza nyinyi hata kuto kuwatetea, akijua ipo siku pengine mtaumia. Lakini alichokifanya kwamba mkuu wa mkoa, na huu mkutano ilibidi uwe jana, akasema naomba ufanyike kesho, kwa sababu na mimi mbunge nitakuwa tayari kwenye namna ambayo nitakuwa na wananchi wangu. Kwa hiyo wananchi, naomba mnielewe vizuri sana. Kuna mambo ya kisiasa ambayo kesho yanatuumiza, na kuna mambo ya kweli ambayo kweli ile tukiigundua leo tumemaliza kuumia kesho. Wewe kama una HIV, daktari akakupima akakwambia wewe una malaria.
Saad Mtambule, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, ndugu yangu Shaweji, waheshimiwa madiwani wote tulio hapa, diwani wa kata ya Mbweni, diwani wa Bunju na diwani wa Mbezi Juu, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa naibu meya wetu wa wilaya ya Kinondoni, waheshimiwa wananchi na wengine, asalamu alaikum. Kwa makusudi ya kuokoa wakati, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wananchi